Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi chetu cha Shajara Faraja, cha kutia faraja, cha kutia matumaini, cha kutia moyo. Somo linalotuongoza leo ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 2 mstari wa 22. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia, ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji, wazo letu la leo, divai mpya viriba vipya. Divai mpya viriba vipya. Kuna wagonjwa wawili wa kansa. Baada ya kuambiwa karibuni hawatapona, mmoja akaanza kuandaa mazishi yake, lakini mwingine alipowatazama watoto wake akasema afi mtu. Akawa na mtazamo mkubwa chanya. Ilikuwa baada ya miaka 20 imepita, baada alikuwa akiwa hai. Yule baada ya miezi michache aliaga dunia. Akawa na mtazamo mpya. Mtazamo huu mpya ndo Dr. Carl Simpson wa Marekani ameutumia sana katika tiba ya wagonjwa wa kansa. Viriba vipya, divai mpya, divai mpya, viriba vipya. Wayahudi walikuwa na utamaduni wa kuweka divai katika viriba vya ngozi, na viriba vya ngozi vilivyokuwa vya zamani vilikuwa vimekauka, havikuwa na uwezo wa kutanuka. Divai mpya ilikuwa inatanuka, ilihitaji viriba vipya. Katika maisha, jambo jipya kama aliyoleta Bwana wetu Yesu Kristo lilihitaji mtazamo mpya. Falsafa ya Yesu, mafundisho ya Yesu yalikuwa ni divai mpya ambayo ilihitaji mitazamo mpya, miundombinu mpya. Falsafa yake ya kwamba geuza shavu jingine, falsafa yake ya mpende adui, falsafa yake ya mwombee adui, msamee adui, ilihitaji viriba vipya, ilihitaji mitazamo mpya katika maisha. Ni kama ulimwengu wa dijitali hauwezi ukaingia katika ulimwengu wa analojia. Hii ni divai mpya ambayo inahitaji viriba vipya katika maisha. Kwa hiyo tunahitaji kuleta upya. Kipya kinyemi ingawa kidonda, kipya ni kizuri. Tunahitaji kuleta divai mpya katika michezo ya mpira. Tunahitaji kuleta upya katika kilimo. Divai mpya inaingia katika viriba vipya, lakini kuna ya zamani ambayo bado yana. Tunahitaji mtazamo wa Musa ambaye alifika mahali akasema, hapana, siwezi nikaendelea kuishi katika dhambi. Bado tunahitaji mtazamo wa Kalebu na Joshua ambao walikuwa na wapinzani wengi, lakini hawakukata tamaa. Pia tumsifu Yesu Kristo.